75 na kandarasi wako site wanaendelea na kazi. Tunaweza kutoona tija hii haraka iwezekanavyo, lakini wahakikishie kwamba kazi hizi zitakapokwenda kuisha, uzalishaji katika maeneo yetu utakuwa mkubwa sana. Kwa mimi ningependa kuwaarifu, kuwajulisha kwamba mwezi huu unaokuja wa tano tutatia tena saini mikataba 8 yenye zaidi ya thamani ya bilioni 59. Mwezi wa sita tutatia saini tena mikataba 12 yenye zaidi ya bilioni 82. Kwa mwaka huu tutaufunga tukiwa tumetumia fedha zote tulizopewa na serikali katika maana ya bajeti. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali, tunapongeza sana wabunge kutuidhinisha bajeti hiyo. Tunaamini tutapewa bajeti nyingine kwa mwaka wa fedha unaokuja ili tuweze kuyatekeleza haya ambayo tunayafanya. Lakini pia upatikanaji wa fedha katika utekelezaji umeendelea vizuri. Mwezi uliopita tumepata zaidi ya bilioni 20, mwezi huu tunatarajia tutapata zaidi ya bilioni 34 kwa ajili ya malipo ya wakandarasi. Kwa hata huko nako Wizara ya Fedha inatutendea wema na tunapata fedha kuwalipa wakandarasi. Ombi langu mimi mambo mawili kwa wakandarasi. Kwa miradi yote ambayo tumetoa mpaka dakika hii, asilimia 80 ya wakandarasi ni locals. Kwa tume tumejitahidi kweli, asilimia 80 ya wakandarasi ni Watanzania wenzetu. Ninaomba wakaitendee haki serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia na maelekezo yake nilikumbuka kabisa tarehe 20 alisema pale, tuhakikishe tunawapa local contractors kazi. Tunawapa local contractors kazi. Naomba wasiende kutuangusha. Na niwahakikishie kwa mkandarasi ambaye hatafanya vizuri, njia ya kuondoka kwenye nyeupe tu. Tutapambana mbele kwa mbele. Lakini wananchi kule wanategemea wapate miradi hii. Waheshimiwa wabunge hawa mnaoona hapo hawalali, kazi yao ni kupiga kelele. DC wa Rorya anapiga simu kama yuko kituo cha simu kila siku uchao kwamba wananchi wangu huko hawana shughuli ya kufanya. Kwa hiyo tujitahidi wakandarasi kwenda kufanya kazi hizo. Naamini kabisa tukifanya vizuri tutaisaidia serikali yetu na tutasaidia Watanzania wenzetu. Kwa baada ya kusema hayo machache, mimi niwashukuru sana kwa kuja, na waheshimiwa wabunge mtapata nafasi baada ya utiaji saini muweze kusema yale machache hapa kuja. Lakini kabla sijamalizia, tunaenda kutangaza miradi mingine leo. Miradi hii ni miradi ya Karatu, ujenzi wa bwawa kubwa kule Karatu Eyasi. Tunaenda kutangaza mradi mwingine ambao uko Geita wa Ibanda. Mradi wa Ibanda tunatangaza mradi wa bwawa, alafu wiki ijayo tutatangaza skimu. Bwawa la Ibanda ni muhimu sana kwa ukanda ule wa Sengerema na Geita kule. Kwa hiyo tunaenda kutangaza mradi huo. Alafu eneo la Katavi tunatangaza mradi wa Kabagwe. Hii ni skimu ambayo ina heka zaidi ya 1500. Alafu na wa mwisho tunatangaza ujenzi wa bwawa la Mkomazi ambalo liko Korogwe, ambalo lina ujazo ambalo linategemewa itaweza kuhudumia hekta zaidi ya 15,000. Kwa hizi ni kazi ambazo tunaendelea kuzifanya na niwahakikishie kwamba zote tutazitekeleza kwa mwaka huu wa fedha kama ulivyopangwa. Kwa hiyo tunashukuru sana na sasa tuko tayari kuanza zoezi la kutia saini mikataba hii. Asanteni sana.